Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Kulikuwa na roi umoya mwenye alikuwa na masimba. Unaona ba roi wanakuwa biko na héberger masimba, wanaweza kuwa na macrocodile et consort. Alors alikuwa na mtu wa kazi mwenye ule mtu wa kazi alikuwa anamsaidia kukulisha ile masimba. Anazikulishaka, anazikulishaka, anazikulishaka. Alors un jour banaenda kuchasser, akamwambia roi, leo mimi naona uende uchasse leo. Kujua alikuwa kana prédire, anaweza mwambia mimi naona kwa côté huku ilikuwaka hii côté huku leo iko na manyama za unaweza enda na unapata. Anaenda, wanaenda wanawinda. Sio ba roi mbele balikuwa na nini? Balikuwa na mwele kama kwa bonjo ilikuwa ka loisir. Ulikuwa na tu siku tu ya roi kwenda kuchasser, anaingia kucheval, anaingia ile malanse yabo, anaenda anaua kama ni nyama fulani anarudi. Alors alikuwa kana na prédire, anamwambia enda kwa côté leo utapata huko. Enda kwa côté utapata huko. Kisha alikuwa alishaona sagisi tellement que c'est lui le roi. Kila siku akienda atarudia, lazima arudie na nyama alisha abatre. Na inampatia sasa unaona alikuwa anapenda tule malukumu. Eh bwana, siku mwana prédire anamwambia se uende fasi fulani, kuenda hakuna hata nyama moja. Roi anarudia mesha hayaua hata, anajiona sana kuwa faible. Hein, anasema ça c'est quoi ça? Et c'est monsieur m'a menti. Kukuya akasabu vile vyote benye ule bwana alikuwa ashamsaidia kazi anamfanyiaka kuprédire, anakuwa amprédire, akamwambia mkamate mtupe mle mwele nani ya masimba. Eh bwana, najua alikuwa punition alikuwa anapatia watu. Akikutupa kule bana zinakuluma luma zinakutafuna tafuna wewe yako naisha vile. Ndio alikamata tena ule type walienda wanamtupa mule. Kesho nafika banasikia chanson iko natoka mule fasi ya masimba ima. Wanasema eh nini? Kwenda kuangalia kutana type yake kwa mule yake kuna imba masimba sasa shikala pembeni yake tu pale ziko tunasikiliza chanson ara ulozi wake wakaita roi. Roi kukuya wanakutana simba ziko tu pale ziko posé hazimukula hazimulume. Anataka zifanyisha vile kuintimider mkule kule atake atake. Ziko toke posé. Bakasema ao hizi zishaisha makali zao yazikula nake tena. Bakasema tupime na mwingine, bakaenda wakantakanta tu kama ni ka esclave au kalikuwa kamwizi kalikuwa kashaiba mu village kiko mu prison. Bakaenda wakanta kakatupa mule, simba likachangamukia ilikaluma luma manake kakamaliza maliza. Alors mwisho ndio balikie kala ya un vieux du village akakia ka conseiller roi akamwambia una qu'est-ce qui s'est passé hapa? Roi akamwambia c'est siwe. Akamwambia ningependa kukwambia lakini kuuwezo yenye uko nao en tant que roi utachukua ile avantage tena na mimi unipunir. Akamwambia non non non, pour ça juu na mimi ni kitu yenye mimi si à comprendre qu'est-ce qui s'est passé, mimi napenda ukiene expliquer. Njo le sage wa village akamwambia roi, hii situation inapita hapa, huyu ni mfanyakazi wako anakutumikia ya des années et des années, anakufanyia kazi, anakusaidia kuprédire vitu, mais alifanya erreur moja ukasahau mema yote alikufanyiaka, unamtupa fasi ya masimba. Sasa zile simba kule mubeba, zile simba azo zinamuyua sagisi mwana bakulishaka, azo ziliona anakuya pale zimukule, zikakumbuka ile mazuri yote uti pia anabafanyaka juu yenye anazikulishaka na azimukule. Wewe ukipima tu ono yenyewe mule ni zako umeonja hauzikulishake, zinaona njoo mfanyakazi. Wewe ukipima uingie tu mule masimba utaona zitakukula. Njoo roi akarudia nyuma, akili kamrudia akasema ay c'est vrai nilifanya erreur. Njo akatosha ule wana mule na kamlomba pardon. Mais est-ce que pardon ya roi sai iko na maana? Angemtuma mule na imulume ne mukule. Bandugu kusema tunasahau mazuri inaweza kuwa mingi mais siku ya kama mabaya kana kia mwa, c'est ça l'image, je ne sais pas pourquoi mais tuliumbiwa vile. Mtu anasahabu mazuri yote ya mtu, mabaya inatangulia. Tujikaze tuchanger na hii histoire zetu tuko napana zina inatusaidia na kutusaidia mu vie yetu ya kila siku. Je tupime quand même kupata changement katika vie yetu na tuishi mzuri na watu. Tukutana la prochaine. Merci beaucoup na peace.